Amenipatia kibali pia na baraza la kanisa kwa kuniteua kuwa mnenaji wa siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Kwa kweli nimefanya maandalizi, kuko somo ambayo nimetayarisha, ni somo ambayo naweza peleka karibuni siku mzima tuko tunajifunza, lakini tutaenda kipande kimoja tu. Haleluya.
Amen.
Nimetayarisha somo ambayo inasema kama ndani ya maisha ambayo tunayoishi ndani ya dunia kuna vitu visita ambavyo unapaswa utafute. Haleluya.
Amen.
Ndani ya maisha ya Ukristo ambao tunaishi hapa ndani ya dunia kuna vitu visita ambavyo unapaswa uvitafute. Nitasoma vyote visita, lakini nitafundisha juu ya kitu kimoja tu. Haleluya. Vingine nitaviacha, itakuwa siku nyingine. Neno la kwanza ambalo unataka utafute ndani ya safari ambayo tuko nayo kwenda mbinguni, bado kingali katika dunia ambayo tunaishi ndani, ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki zake.
Hallelujah.
Neno la pili ambayo unapaswa utafute, kutafuta uso wa Bwana. Neno la tatu ambalo unapaswa utafute, kutafuta kuwa na amani na watu wote. Kwa sababu utatafuta kuwa na amani na watu wote bado kama ukingali hapa duniani, bado kama ukingali hai, ndio wakati utatafuta kuwa na amani na watu wote, kwa sababu kingali na ile pumzi. Yaani namba ya nne, neno ambalo unapaswa utafute hapa duniani, utafute watu sahihi wa kushirikiana nao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu sahihi wa kushirikiana nao. Jambo la tano, utafute unyenyekevu, na la mwisho utafute mambo mema. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Siku ya leo sasa nitaenda kuongelea jambo la kwanza. Utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki zote. Ndio neno ambalo tutakaoongelea siku ya leo. Utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishasoma ndani ya kitabu cha Mathayo 7:7, wakati Yesu alianza kuhubiri alisema eti tafuteni. Haleluya.
Amen.
Tutafute, alituambia tutafute nini? Haleluya.
Amen.
Alituambia eti tafuteni. Tutafute nini? Na ukishapata Yesu wakati alianza Injili, ukishakumbuka alisema alianza kuhubiri juu ya watu kutubu. Eti tubuni, tubuni kwa sababu ufalme wa mbingu unakaribia. Na ndio maana sisi siku ya leo tutaenda kuongelea neno ambalo inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki zote. Hapana tu ufalme wa mbinguni na haki zote. Tutaenda kusoma katika Biblia zetu. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wake wa 30 mpaka 33. Nitasoma hiyo mstari. Nitaomba mtu mwingine ataniandalia katika kitabu cha hiyo Mathayo 13 mstari wake wa 25, tutarukia, anasoma mstari wa 31, atasoma mstari wa 33, atasoma mstari wa 45 na 47. Atakuwa anasoma wakati namwambia asome. Haleluya.
Amen.
Tunasoma kwanza katika kitabu cha Mathayo. Biblia yangu inasema hivi: basi ikiwa huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa kaburini, je, hatu zaidi sana kuwavika nyinyi enyi wa imani haba? Msisumbukie basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anayajua kuwa mnayahitaji hayo yote. 33 inasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki zake, na hayo yote mtazidishiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nini ambayo utazidishiwa? Ni vile ambavyo nimeanza kusoma. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Biblia inakwambia kama tusisumbukie nikule nini, nivae nini. Haleluya.
Amen.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki zake zote, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa sababu vile ambayo wewe unasumbukia kule mbele, Biblia inakwambia usitafute. Kwa sababu ndio maana watu akianza kusoma Biblia anaanza kusikia anasema eti nisitafute, nisihangaike, nisihangaike juu ya chakula, nitavala nini?
Uko unamaliza maandiko. Haleluya.
Amen.
Uko unamaliza, kama uko unasoma, kuna wakati mtu anasoma mstari mmoja tu. Anapita anaanza, anapita anasimamia kwa ile mstari. Soma mstari yote ujue inaeleza nini. Kama sisi nimewaambia kama neno ambalo tutaongelea leo ni kutafuta ufalme wa mbinguni na haki zake. Katika kutafuta ufalme wa mbinguni na haki zake ni kutafuta kwanza utakatifu wake. Haleluya.
Amen.
Ni kutafuta ufalme wake na haki zake. Ni kutafuta ufalme wake na utawala wake ukue juu ya maisha yako. Kwa sababu utawala wake ukishakupokuwa juu ya maisha yako, kila kitu kitakuwa kiko secure, kila kitu kitakuwa kiko safe, kila kitu, hakuna kitu ambacho kitakubabaisha kwa sababu utawala wake uko juu ya maisha yako. Kwa sababu Yesu alipana mifano mingi, utatambua sasa huyu mtu iko mwa hii aina. Yesu akapana mifano. Haleluya.
Amen.
Jinsi ya ufalme wa mbinguni sasa unafananishwa na nini? Yaani dalili ambazo utakazoziona kwa mtu ambaye anayetawaliwa na ufalme wa mbinguni ni dalili gani? Yesu alifundisha ndani ya mifano kwa ule mtu ambaye alitapata katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 25. Atusomee kwanza hiyo.
25 inasema hivi: lakini wakati watu walipolala usingizi, adui wake alikuja akapanda magugu katikati ya ngano na akakwenda zake. 31 inasema akawaletea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni unafanana na mbegu ya haradali mtu aliyokamata na kulipanda katika shamba lake.
Ndiyo.
33 inasema akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni unafanana na chachu ambayo mwanamke alitwaa na kuificha katika vipimo vitatu vya unga hata ukachacha wote. 45 inasema tena ufalme wa mbinguni unafanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri.
Amen. Kisha unamalizia na 47.
47 inasema tena ufalme wa mbinguni unafanana na mkila uliotupwa katika bahari na kukusanya ya kila namna. Amen.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Biblia inasema hapo, tusome hiyo mstari wa 47, inasema kama ufalme wa mbinguni unafananishwa sawa mvuvi ambaye anaenda ndani ya bahari, anatupa nyayo yake ndani ya bahari, yaani anakusanya kila samaki, haleluya, ambayo inakuliwa na isiyokuliwa, haleluya. Kwa sababu uvuvi, ile nyavu ambayo imetupa ndani ya haichagui ili samaki gani samaki, yaani inakusanya vyote. Haleluya. Na sisi tunapohubiria neno, watu ambao wanaisikia, warozi wanaisikia, na shetani mwenyewe anaisikia. Haleluya. Ndio ufalme wa mbinguni unafananishwa, kwa sababu kila kitu ambacho anakisikia. Nataka niwaulize sasa, ufalme wa mbinguni ni nini? Maana yake nini? Haleluya. Ufalme wa mbinguni maana yake nini? Ufalme wa mbinguni maana yake ni ufalme ambao uko juu ya vitu ambavyo vinaopumua na visiopumua. Haleluya. Ni ufalme ambao uko wa vitu vinaopumua na visivyoonekana. Zaidi sana vitu ambavyo visioonekana ni vitu vya kiroho. Haleluya. Kwa sababu ni ufalme ambao kwa vitu ambavyo vinaoonekana, ni kuna vitu ambavyo visivyoonekana. Zaidi ya vitu ambavyo visivyoonekana ni vitu vya kiroho, na hivyo vitu vya kiroho visivyoonekana ndio vitu ambavyo viko vyenye nguvu sana kuliko vitu vya mwili, kwa sababu vitu vya mwili ni vitu ambavyo vinavyoonekana.
Kutafuta ufalme wa mbinguni ni kukubali kutawaliwa. Haleluya. Kutafuta ufalme wa mbinguni ni kukubali kutawaliwa. Hapana kutawaliwa tu, kutawaliwa katika usemi wako. Kama wewe umekubali kupokea ufalme wa mbinguni, unapaswa kwanza kukubali kutawaliwa katika usemi wako, kutawaliwa katika mavazi zako, kutawaliwa hata katika pato lako. Umwamini Yesu akutawale. Haleluya. Hapana ndio katika mfuko yako, hata katika familia yako, kwa sababu ukishatawaliwa na ufalme wa mbinguni, hata ndani ya familia yako mkono wa Bwana utaonekana. Utaona kama hawa watu wanatawaliwa na Bwana. Sio hata usiachie tu ndani ya familia yako, hata ndani ya maamuzi yako uache Mungu atawale, uonekane kama Mungu anatawala, kwa sababu ukishafanya maamuzi ambayo iko sahihi, wanaona kama huyo mtu ni mtu wa Mungu, huyu mtu anatawaliwa na Mungu. Yaani wewe unajiweka, ujifanye kama wewe uko mtu ambaye mwenye hauna mamlaka, umwache yeye atawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie saa hizi, mwambie ni jirani yako au mwambie neighbor wako, je, unatawaliwa na Mungu? Haleluya. Usimsikie haya. Umuulize kama anatawaliwa na Mungu. Tusome sasa Biblia katika kitabu cha Warumi 14 mstari wake wa 17. Ili tutajua mtu ambaye anayetawaliwa na ufalme wa Mungu. Haleluya. Biblia inasema hivi: maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Biblia inasema kama ufalme wa mbinguni sio kula na kunywa, bali ni dalili za imani katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Yaani ndiyo dalili ya kwanza ya mtu ambaye anayetawaliwa na mfalme wa mbinguni. Yaani atakuwa na amani ya Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa uko na vitu vingi, unaweza kuwa uko tajiri, lakini kwa sababu hautawaliwi na ufalme wa mbinguni, hauna amani. Na ndio maana ukutana na mtu iko pale, yeye ni tajiri lakini yuko kwenye makondisio. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu vitu ambavyo anavyotawala sio vya kwake. Haleluya.
Amen.
Vitu ambavyo anavyomiliki sivyo vya kwake, kwa sababu viko na makondisio. Lakini wewe ukishatawaliwa na nguvu za Roho Mtakatifu, yaani kila kitu ambacho nakimiliki ni kyako. Haleluya. Kwa sababu ambaye anayekuongoza ni yeye ambaye yuko juu. Haleluya.
Amen.
Kutawaliwa na nguvu za Roho Mtakatifu, utakuwa na furaha ambayo haitaisha. Utakuwa na furaha ijapokuwa utakao kupitia katika wakati mgumu, yaani wewe furaha yako itabakia pale pale. Kama kisi Biblia inasema, ni nini ambayo itatutenga na ufalme wa Mungu? Je, ni dhiki? Hapana. Ni mauti? Hapana. Haleluya. Na ndio maana wewe ukishakuwa na furaha na Roho Mtakatifu, kila kitu chochote, ijapokuwa utapitia katika wakati mgumu, ile furaha yako itabakia kuwa pale pale tu, kwa sababu una ufalme wa mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana Biblia inatuambia kama tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na haki zake. Hapana tu ufalme na haki zake. Kwa sababu kuna watu wengi sana wanatafuta haki zao, hawatafuti haki za Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Ukishasoma, tunaendelea kusoma. Dalili ya pili ya mtu ambaye ametawaliwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Mnapenda mpende hiyo, mpate hiyo dalili.
Ndio.
Dalili ya pili ya mtu ambaye ametawaliwa na Mungu, atapata kabla hajaomba, na vile venye hajaombea Mungu atampatia. Haleluya.
Amen.
Wewe umeombea wakupatie samaki, Anakuta anakuletea na nyama. Haleluya.
Amen.
Ukishakuwa umetawaliwa na Mungu na vile vitu bado wewe haujaomba, wanakupatia extra. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio tunasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, First King mstari wake wa 3 mstari wake wa 13 mpaka 14. First King chapter 3 verse 13 to 14. Biblia yangu inasema hivi: na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, bali na furaha hata patapokuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Nawe ukienda katika njia yangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inakuambia kama na mambo yale usiyoyaomba nitakupa. Haleluya. Yaani wewe ukishakuwa na unatawaliwa na ufalme wa mbinguni, ukishakuwa umetawaliwa na Mungu, atakupatia na vile bado haujaomba, atakupatia kwa sababu anajua unavihitaji. Mungu wetu ni mwema sana.
Amen.
Na ndio maana tunapaswa tutawaliwe na yeye, kwa sababu yeye ambaye atakayetupatia vitu ambavyo bado hatujaomba, yeye ambaye anayejua haja za mioyo yetu. Kwa sababu mara nyingi sisi wanadamu tunapenda kutawaliwa na wanadamu, tunamuima Mungu nafasi yake. Tusimupe nafasi shetani, kwa sababu maisha yako ukishampa shetani, yani Mungu hana utawala ndani yako. Haleluya. Ndani ya maisha yako usimpatie shetani hata fursa moja. Na kuomba katika siku ya leo umpatie Yesu akuwe number 1 ndani ya maisha yako, akuwe number 1, kwa sababu atakuwa number 1 ndani ya maisha yako, kwa sababu yeye ndiye ataonekana kama yeye ndiye mtawala wa kila kitu chochote ambacho unachokifanya ndani ya familia yako. Ataonekana ndani ya maamuzi yako ambayo unayoifanya, ataonekana kwa sababu umemweka kuwa number 1 kwa kila kitu chochote ambacho unachokifanya. Lakini mara nyingi tunaibiwa zamu, tunatawala sisi wenyewe. Haleluya. Wakati tunapoenda gonga sasa mlima, ndio tunaanza kumbuka kama Mungu anakuwaka iko. Lakini itakuwa heri kwako wewe kama Mkristo umweke Mungu kuwa namba 1 ndani ya maisha yako, atawale maisha yako. Akishatawala maisha yako, kila kitu kitabadilika. Akishatawala maisha yako, kila kitu ambacho ulikuwa unakiona kama hiki ni kigumu kitaonekana kuwa rahisi. Kama yeye atakupatia vitu ambavyo wewe haujaviomba, jua nini sasa wewe usimpatie maisha yako aitawale. Ukishasoma katika kitabu cha Zaburi ya 37 mstari wake wa 4 na mstari wake wa 25. Hii ni dalili ya tatu ukishakuwa na ufalme wa mbinguni. Haleluya. Hii ni dalili ya tatu ukishakuwa na ufalme wa mbinguni. Biblia inasema hivi ndani ya Zaburi ya 37 4, tutasoma tunaruka tunasoma na 25. Biblia yangu inasema hivi: nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako. Amen.
Amen.
25 nasema hivi: nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameacha kamwe, au mazao yake yakiombaomba chakula. Amen.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema kama nalikuwa kijana lakini sasa ni mzee, lakini sijaona mwenye haki ameachwa, wala mazao yake yakiomba chakula. Haleluya. Ukishasoma katika verse ambayo tumesoma kule mwanzo, Biblia inakwambia kama tusisumbukie ni kule nini, nivae nini. Na wewe ndani ya maisha yako, nani ambaye anayeiongoza? Haleluya. Ndani ya maisha yako, nani ambaye anayeiongoza? Je, umeweka Mungu kuwa namba 1 ndani ya maisha yako? Je, umempatia mamlaka aongoze maisha yako, wala wewe unaiongoza penyewe? Wakati unapogonga mwamba ndio unaenda kurudia, unasikia kama hapa sasa acha nimrudie Mungu.
Biblia inatuambia kama tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na haki zake, na mingine yoyote ambayo tunayohitaji watatuongezea, kwa sababu tumemtanguliza yeye, tumeutanguliza kwanza ufalme wake, kwa sababu ufalme wake ndio uko juu ya kila mamlaka. Na wewe yawezekana uko mahali hapa, lakini vina vitu ambavyo vinakufanya wewe usipate ufalme wa mbinguni. Kuna distraction ambazo zinakufanya wewe uko andehoro na ufalme wa mbinguni. Lakini Biblia hapa siku ya leo inatuambia kama tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na haki zake, na vile vitu vyovyote ambavyo tunavihitaji yeye atatuongezea. Kama wewe ni kazi unayoitafuta utaipata. Haleluya.
Amen.
Biblia inakuambia kama atakuongezea na yale yote bado wewe haujamuomba, kwa sababu anajua haja za moyo wako. Ndani ya maisha yako unatafuta nini? Unatafuta ufalme wa mbinguni? Biblia iko wazi sana, ili tutafute ufalme wa mbinguni na haki zake, na hayo yote atatuongezea kabla sisi hatujaomba. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen.